Hello my beautiful people, my people from, yani my people heaven sent. Yeah. Thank you kwa wenye wanazidi kukaa na sisi kwa maombi and everything. Nawashukuru and may God bless you. So ni Mark Mr International kama kawaida venye tunasemanga Mr Subscribe stroke subscribe. Leo ni siku ingine though niliamka nikiwa low sana. Niamka kichwa ilikuwa inaniuma vibaya mpaka saa hii hata bado inanizidi. I think tu ni mambo na kuwazawaza mingi. But anyway, najua tu I will feel better. Itakuwa tu sawa. So today niko hapa katika harakati na mikakati zangu za shughuli zangu za kawaida. Mimi naendelea tu kupambana na shughuli zangu za kujaribu kurejelea katika maisha yangu ya kawaida. And I know God ata nini, atajibu maombi. Yes, tusonge songe hivi. Achana na huu hapa.
Sasa wewe leo unaongea nini? Usonge ukienda wapi? Mimi nakufuata. Niko na wewe bumper to bumper.
Sasa niendelee. So to everybody who's advising me, to everybody mwenye anasimama na mimi, to those who are calling to those who are calling to wachana na mimi.
Oya, wacha kujifanya unioni. Ati leo umeokoka.
To everybody
Umeokoka nini? Tabia zako ni mbaya.
who's wenye wananitia moyo, naendelea kuwashukuru sana
Wacha kuita jina ya Mungu hapa mahali hata haifai. Washukuru nani? Hmm?
na Mungu atawabariki.
Mungu myupi huyo?
Ai, bana, siwache niendelee na kazi yangu.
Unaongea nini? Si uniangalie hapa kwanza ndio tuendelee na story.
Naendelea nini? Na haya basi, mimi ni mtangazaji.
Kwa hivyo wajifanya unioni.
So guys, kama kawaida, wacha kuni-interrupt please.
So unawatangazia nini sasa? Ndio nisikie. Ndio nikuulize unawatangazia nini leo?
Umenifuata kutoka penye nimetoka, hata sijui
Mtangazaji hodari International, ni nini unawatangazia? Hmm?
So guys, kama kawaida venye nasema, Mungu amesimama na mimi and everything is moving on.
Mark,
Tunaendelea kupata
oya, usinifanye nikasirike. Ni nini unaongea sana? Mbona unadanganya watu eti umeokoka? Umeokoka ni tangu lini ukaokoka, Mark? Hmm?
Shida yako ni gani? Siwache niendelee na utangazaji wangu.
Eh, acha tu niambie mafans wako the reality. The real you. Haujaokoka. Toka lini wewe ukaokoka? Leo unajifanya hapo umeokoka. Umeokoka nini?
Peleka mapepo zako huko tafadhali.
Juu wewe umezoea mapepo na hizo pepo zako leo nimekuletea.
Haya, shida yako ni gani?
Eh, nimekuja leo, nimeamua nitakuja hapo tulale na wewe. Popote uendapo nitakufuata Mark. Juu nimechoka na mapepo zako unanitumia. Sina amani saa hii. Toka unitumie hizo pepo zako.
Wewe enda sema ni rent hauna.
Rent gani? Mimi nikose rent?
Sema ni rent hauna.
Hey, you are mad.
Na unanifuata basi ya nini kama ni rent uko nayo?
Si mimi nikose rent. Na ile nyumba kwani inaliponga na wewe? Hizo siku zote tuliachana.
Haya, enda kwa nyumba yako basi. Sasa mimi
Siendi, nakuja kukaa na wewe hii tupigwe na hizo pepo zako wanipige nikiwa na wewe. Mi leo nakufuata hata kama itakuwa ni lini hata kesho.
na umejuaje penye mimi nakuanga?
Leo ndo hiyo usiniulize. Juu hata nilikuwa nimechungulia tu ile nyumba yenye ulikuwa unatoka, nilikuwa nakufuata polepole. Ndio nijue tu hii area yako yenye unakuanga, ndio nimefika na wewe leo.
Unajua
Mi nataka tu niambie mafans ukweli. Si nimechoka na mapepo yenye Mark ananitumia kwa nyumba, afadhali niende nikae na yeye hizo pepo zake. Akuje kama niko na wewe.
Ona hii mwenda wazimu, ukae na nani?
Eh, acha nikae mwenda wazimu lakini niko at least nitakuwa na amani kidogo. Juu unaona pepo akienda kwa pepo kwa mwenyewe hakuna kitu anaweza fanya.
Nikuulize. Ni kutakwa utakwi ama ni nini?
Ati ni kutakwa utaki ama ni mimi nikose kutakwa?
Na unanifuata nini?
Kwani mimi kazi yangu ni takataka? Mwanzo hizo stori zako za takataka ndo niliambiwa na Bomela eti ulikuwa unamtaka. Na ndio sasa imenibidi nikakuja. Nalala kwa Bomela na nipigie hiyo story ati Mark alikuwa ananitaka. Desperate man takataka, anataka tu kila aina ya mtu. Hadi Bomela ati unamtaka.
Nani alisema hizo maneno? Nani alisema hizo vitu?
Bomela si ulikuwa unamtaka?
Wewe uko na ujinga wewe, peleka ujinga yako huko penye umezoea.
Na dunia, wacha nikwambie hakuna cha ujinga Mark. Ulikuwa unataka Bomela.
Nani
Na hata si kumtaka tu peke yake, ulikuwa usha date Bomela hadi mkafanyana venye mnajamiana, unaenda 8 rounds. Kwangu ni moja. Mark,
Bana niondoke bana.
Mwanzo ujue kwa Bomela, yani kenye inaniuma zaidi Mark, wewe una date Bomela. Bomela unampea 8 rounds bila kuchoka. Kwa Felister ni moja, kazi kuisha. Kwa nani itafanyika dunia gani hii?
Na Ubomela
Na wacha nikwambie, sitakuacha leo uende hivyo. Labda leo nitakuacha, kesho nabeba vitu zangu niko kwako. Hmm? Na hizo mapepo zako hazitaniandama juu hata kuna mwingine jana uliniletea, sijui alitoka wapi, akapia tu nyuma yako, amejifunika tu na kitambara za viti vya kuweka mlangoni, ati mwanzo ameparara tu kama nyasi, eti ni pepo yako bure kabisa.
kwa nani? Unajua wewe ni nani unaongelelea hivyo wewe?
Wewe umechanganyikiwa, mapepo zako hata wacha azibe, hata ziba yako hiyo.
Unajua anaweza ziba hii mdomo yako kubwa kama ya mbuta.
Ai, kwani unanishitua na nini? Kinyangarika tu hii ya pepo yako hii ya kuweka kitambara ya kiti kwa kichwa. Sijileta wewe.
Unajua ni nani unaongelea hivyo?
Naongelesha Mark. Mark International whatever, I don't know. Sitaki kujua.
Unajua ni nani unaongelesha hivyo?
Mark, you have to change.
Unajua haujui vitu mingi.
Wacha nikwambie. You are a father.
Unajua ni nani unatukana hivyo?
Hakuna cha kuvia vitu vingi Mark. Wacha kunitumia mapepo yenye wengine wameparara hata wacha nikue bubu.
Unajua unaweza fanyiwa kitu na ukuwe hata bubu ja kutukana vitu hujui.
Wacha nikwambie mimi Mungu mwenye namwabudu hawezi niweka nikue bubu sababu ya mdomo ya binadamu. Eh? Sababu ya pepo tu yako yenye unatumia tu vitu vyako ya kuweka tu. Simama, amesimama hivi na kitambara ya white kwa kichwa. Sinilete wewe.
Felister, unajua unaongelea nani hivyo?
You have to change, Mark. Nataka unisikilize kwa makini. Change. You are a father. Eh? Na saa hii hata unafaa uangaliange mtoto wako in future atakuwa nani? Juu hata babako pia alipokuzaa alisemanga huyu Mark wangu in future atakuwa nani? Mkubwa wa machawi.
Oh,
Akakuweka ukakuwa mkubwa wa machawi. Sasa pia wewe unafaa uanze si ndio?
so mimi ni mkubwa wa wachawi.
Eh?
Na unasema huyo mzee huyo baba ama unamtaka. Unajua wewe nakuona siku ni mzuri.
Mimi ukiniona mimi nakaa takataka kama wewe.
Wewe kwenda huko. Kwanza ondoka hapa.
Hiyo story yako na Bomela mwanzo. Ngoja. Ni utanijua mimi na wewe na Bomela mtanijua mimi ni nani. Ama unafikiri na nyamazanga tu bure hapa?
Na sasa
Eh?
ni nini hiyo mnaongeanga na Bomela?
Tunaongeanga venye ulikuwa unamfanyia kwa kitanda. Kitanda inalia kwiki kwiki kwiki.
Oh.
Kumbe ni 8 rounds. Eh?
Hey.
Kwa Felister ni 1 round. Mark, you are not serious.
Lakini msichana si anakuanga mjinga.
Alafu unajifanya hapa ati makende yako haifanyi kazi.
Si unakuanga mjinga. Si unakuanga mjinga.
Bure kabisa.
Si unakuanga mjinga.
Enda hospitalini ukapimwe. Uko na AIDS.
Mimi niko na AIDS.
Uko na ukimwi.
Unafuata nini mtu ako ukimwi?
Sasa mtu wewe ni mtu wa kulala na mtu kama Bomela. Bomela yule msichana hata ukimwangalia anakaa mtu mzima kweli? Eh?
Wewe ni kama unajua ujinga yako, temperature ya ujinga yako ikiwekwa kwa kichwa hata inapasuka.
Wewe unafaa uende uanze kupimwa. Inajaza yako. Inajaza yako ipasuke. Mwanzo yako ndo inakanga ya ufala kabisa. Mjinga wa mwisho. Wewe ujinga wako ni kuanzia 0 to 100 degrees. Ujinga wako.
Wewe sikulaumu.
Alafu sasa hivi unadanganya watu mbele ya fans hapa ati oh, sijui nini Mungu ni nini nini. Wacha kuita jina ya Mungu hapa ya ufala wewe. Kwani Mungu ni mtoto wako? Eh?
Unajua wewe sikulaumu.
Nikuulize, Mungu ni mtoto wako na utanilaumu tu. Ama nikipenda hapa uchape na hii poli ya stima hapa ukufe hapa nikuzike.
Si unaona kumbe unajua wewe ni pepo.
Bure kabisa.
Kumbe unajua wewe ni pepo.
Wewe ndio pepo. Mbona ukanitumia yule wa jana? Alafu unajifanya nimeshtoka, si huyu sijui ni asijui alimuita aje. Lucifer. Hey! Mark.
Wewe ni kama unajua ujinga yako.
Mark.
Na unajua hiyo kitu vile unaongea inaweza kugonga radi ingine, hii mdomo yako refu hii kama vuvuzela izime.
Acha inigonge. Wacha nikwambie, acha inigonge. Mimi siogopi pepo. Kwani pepo ni nini?
Na ulikimbia nini?
Nilikimbia, uliniona nikikimbia.
Hii.
Wewe uko wewe ni kipofu. Uende ukusafishe hiyo macho yako. Uliniona nikikimbia? Ha? Ama ni wewe umetuma pepo na pepo bado inakusumbua, inakuandama, unakimbia.
Felista, nini nakusema wewe?
Oh, Lucifer. Ma Lucifer, serpent, sijui what.
Unajua wewe naona akili yako inaanza kulupuka.
Mwingine sijui ni nini nini. Mimi wacha nikwambie, nitaongea ukweli mbele ya mafans na wakujue leo. You are a witch.
Ama witch.
Witch.
Mimi ni witch.
Mchawi mkubwa wa machawi kwa hii dunia yote ni Mark. Ati Mark. Mafans, ni naomba Mungu ani wa usinilete, usinipime akili. Akili timamu kabisa kushinda hii yako yenye unaweka kila aina ya shetani na kanyaga kama dasti yake ya kupanguza matope.
Yaani leo
Mimi usema ukweli mbele ya mafans, wacha kujifanya hapa Mark.
ukweli gani?
Sema ukweli wako, wewe ndio the biggest witch in this world. Wacha kujiroga. Alafu unasema oh Felister sijui, oh sijui Felister hii, sijui Felister that. Uchokange kuniita jina wewe.
Nishaita hii gunia.
Hiyo gunia uchokange kuita. Hata ukilala tu unafikirianga tu nitumie tu hii gunia pepo. Wewe Mark, akili yako inakusaidia mimi ama ni nini? Mimi hata nakushangaa wewe my dear. Eh? Acha tu nikuite my dear juu wewe ni my dear.
My dear nini we?
Upende usipende wewe ni DR my dear.
Dear gani?
Eh? Felistas dear. Unakuanga na kila kweli.
Felistas dear gani? Mimi nirudiane na kitu kama hii.
Urudiane na kitu kama hii na utalazimishwa nayo basi. Hakuna mahali nitaenda.
Wewe peleka nyege zako huko.
Kazi yako ni kunitumia pepo.
Manyege zinakusumbua uzibebe uende huko na manyege zako.
Kazi yako ni kulala na Bomela. Yani wewe kazi Bomela ananiambia venye unakuwekea kila aina ya style, una pump 8 good rounds Mark.
Ama hata uende utumie mwiko huko.
Since when umeandaa 8 good rounds? Ama ulipakwa dawa za uchawi ama umepata energy from those Illuminati things. Kama kwa nyumba uendi hata more than 1.5, unaenda half. Hata one round haishi.
Na unafuata nini mtu wa 1.5?
Nafuata ndio wewe baba wa mtoto, nataka tulee mtoto na wewe.
Kama mimi ni sasa unaniaibisha mbele ya watu ati 1.5.
Acha ujinga wako. Nitakula aendangi hata one half half round.
Si unajua unaweza nikarishirisha niingie nawe kwa bush saa hii na kamera na tuone.
Mimi hata si
Eh? Unacheza, unajua naweza
hata ndio itakuwa raha yangu. Ati umeingia na mimi kwa bush, juu akili yako inafikirianga bush.
Na kama mtu ana ndavu unafuata ya nini?
Wacha nikwambie, mimi sikufuati juu ya marounds. Kenya inaniuma ni Bomela. Una ni nini wewe na Bomela?
Unajua we ni mshenzi.
Kazi yako tu ni takataka. Hadi Bomela ulianzana na manyashi, sijui mavipuli mandonya, ukaachana naye, usijui manyashi alikushinda amekuingiza kwa Illuminati.
Bome eh.
Saa hii umeanza na Bomela. Mark, Mark, Mark.
Yaani hata vitu za kuongea mimi napelekana wapi na ile kitu?
Itakushinda juu ya tabia yako ni mbovu kama wewe.
Napelekana wapi na huyo mtu mimi?
Si ujiulize, mimi unaniuliza kwani nilijuaje?
Yaani Bomela na kufinyana tu na mafitina.
Nilijuaje wewe na Bomela mko kitu kwa kikundi moja? Hmm? Nilijuaje? Kama si yeye kuniambia ati Mark alinitaka, mimi nikamfungulia katiba akasoma. Alafu
Yaani hadi
kazi yake tu ni kufungua tu makatiba za wasichana hapa. Alafu sasa anajifanya sijui Felister ni mbaya. Wacha kuniharibia CV, umesikia?
sawa, pole basi.
Tuheshimiane na wewe.
Haya, sawa, enda.
Na mimi siendi. Wewe ndio unaniambia kuenda na kurudi. Wewe ndio ulinituma hapa. Eh? Nikuulize, ni wewe ndio ulinileta hapa?
Siki kisichana kina udhingi.
Ah, na bado basi. Na wacha nikwambie, leo ndo naenda kulala kwa huyo Bomet wako wa mwisho. Kesho niko na wewe.
Na kwa nani?
Hata kama unalala kwa hata kama mko mwanzo nasikia mnalala vijana wenyewe tu kwa wenyewe, hata kama wewe ni gay, utamalizana tu na huyo gay wenzako na mimi niko juu yako, tunalala.
Wewe hujui. Mimi nashindwa. Mtu hana ndafu anafuatafuata, unanifuatia nini? Wana ndafu.
Nishakwambia sikufuatii nini hii kidudu chako hapa yenye umeniekelea hapa. Hata hakuna kazi inafanyanga cha maana, hata nashindwa.
Sasa raha yako kwa na mimi ni gani?
Huyo raha yangu ni at least nisifuatwe na hizo pepo zako.
Wewe peleka ujinga wako kwa upande wa umezoea.
Hizo tu. Siendi Mark. Eti nipeleke ujinga wako.
Na wewe bome lako mnapeana mafitina za ujinga watoto.
Fitina gani? Si ulimdinya? Si ulimdinya?
So
How many times?
Hata hizo ni nini unaongea mbele ya mafans?
Ulimdinya? Nasema kwani nini?
Unajua hapa ni watu wa heshima.
Kwani fan wewe ni nini haujasikia mambo na kudinyana? Mark alidinya Bomet.
Umenizidi na hizo ukumbafu zako.
Acha nikuzidi lakini bora nimemwambia fan ukweli. Kazi yako ni mkudinya dinyo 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 dinyo.
Mark, sabuni eh. We, uchokangi na bra zangu, hiki kinafanya nini hapa?
Wewe na unauliza swali gani hiyo?
Mimi hata nimechoka na hii.
Kwani wanaume wakutaki huku nje?
Unatakanga kudinya wewe ndio usikie raha.
Ananidinya mimi sister yake.
Na sasa mbona unaniuliza swali la kudhalilisha?
Sisi unashinda
Usijaribu
Unasema
hapa na bradhangu.
kuniuliza hiyo swali tena.
ati sabuni imeisha huko.
Umechoka na umalaya?
Oh, umalaya. Nani alikwambia nafanyanga umalaya?
Ah, wewe acha ujinga wewe.
Wacha nikwambie, kama nataka vita sahihi, mwanzo venye ametaja.
Sabuni imeisha.
Ulimwambia,
Nimemaliza kuosha
Na kutum.
hebu nikuulize, ulimwambia nafanyanga umalaya?
vyombo.
Lakini
Kazi ya brother yako ni mdinyo. Hata wewe atakudinya ukitaka. Sahi.
Bradhangu hawezi.
sasa hizo ni tabia gani unaongea mbele ya mtoto mdogo?
Atakudinya. Huyu ni mtoto huyu. Kwani hajai fungua hiyo mguu yake? Hajai.
Tabia mbaya.
Mtoto ni yule ambaye bado ananyonya. Huyu ananyonya.
Mimi wachokangi na wewe Mark.
Ananyonya.
Hiki hata mimi sina.
Sichokange na yeye juu ni mume wangu. Unatakaje my dear?
Mume wa nani? Hiyo kitu unajua unajidanganya.
Mume wangu mchawi, the biggest chawi of the chawist in this world, Mark International, whatever.
Mark, mimi nataka kufua sasa.
Huh?
Wewe fanya hivi.
Unataka kufua? Wewe nao umekuja hapa na stori zako.
Mimi nimekuja kwa Mark, si kwako, nimekuja kwa Mark.
Uwezi acha nimalizane. Ni ukuwe na heshima. Hata naambiwa wewe ni mtoto lakini hauna heshima kabisa.
Mark, nataka kufua.
Enda tu hapo kwa ule mama duku uchukue.
Aende wapi? Fungua mdomo wako.
Sasa unanigongea nini wewe?
Na kumenya wewe.
Enda tu kwa hiyo duka uchukue, mimi nakaa.
Funga mdomo wako nikiongea.
Sawa Mark, usikae na huyu msichana.
Mimi siwezi kaa na hiki. Mwambie nakuja kumlipa sawa.
Sawa.
Achana na hii kumbafu.
Wewe naweza mu unaongea nini wewe?
Wewe kwenda wewe, hauna shape, hauna anything, utaki wanaume wakutaki.
Utarudi ushago. Sina shape na ndio ulioa. Sina shape ndio hii ulioa shape. Kula shape, kula shape.
Toka hapa, toka. Kwenda huko mama ni.
Mkulaji wa shape ndio maanake ulienda ukadinya Bomet. Kwani ana shape gani ile kijiti moja ile? Ana shape gani kushinda Felister? Ehe. Ana shape gani?
Sema tu wanaume wamekukataa.
Fans, ana shape gani?
Wanaume wamekukataa.
Hakuna cha wanaume Mark. Mimi nakwambia ukweli. Mimi wanted by all. Wacha nikwambie.
Na unanifuata nini?
Ulifuata nini kwa Bomet wewe? Bomet na nini? Yule kijiti ndio uliamua kudinya. Hata mwanzo ulimuumiza kwa kitanda. Akabaki tu ulimuumiza.
Oh, ni vizuri hata kumbe unajua namuumiza.
Ulimuumiza. Kwani yule kijiti na hiki kimwili chako chote umewekelea kwa kichwa mwenzako.
Basi nilimuumiza.
Eh?
Nilimuumiza.
Ah, wewe ni bure kabisa.
Wewe kwenda huko hata ni
Ni kwende wapi? Wewe ni bure, mwanaume bure, useless man, but is my husband, idiot.
husband ya nani kumbafu hii.